And put where you are listening us from. We will really appreciate. So thank you very much for attending our meeting this evening. We are going to have a wonderful time together. And I must say, I'm so glad that you are able to make time to come and be with us this evening. For those who are seeing me for the very first time, my name is Pearose Cherotich. My name is Pearose Cherotich. I'm married and I'm a mother of 4 children between the ages of 12 and 5. Yeah, I'm a teacher by profession. I've been teaching in high school here in Kenya. Mathematics and physics are my subjects. 10 years ago, as I was teaching in high school, I got to know about an opportunity that has really changed my life. Last week on Friday, I celebrated my 10 years and I really thank God. So I have been able to retire. So I call myself a retired teacher. I've retired from teaching in high school. Today, I'm doing business full time and switching from employment to teaching, to business has really been a wonderful journey for me. It has not only changed everything about me, it has actually changed a lot about my mindset. So I welcome you this evening. We are going to have a great time together because 10 years ago, somebody shared a great opportunity with me. And so I've been able to create a team called the Superstars Team, which is one of the fastest growing team in the whole of the world. Now, why did I decide to have a ladies meeting? You realize currently we are saying that the big corporations are run by women CEOs. So as women, we are so powerful and we can do so, so much. Statistics have also shown that 45% of millionaires are women, yeah? 45%. And I believe each one of us today on this call, we also want to be there in that list. And 65% of the women millionaires earn their fortunes. And it is also estimated that by 2030, women will control as much as 2/3 of the global wealth. So it is really great. Like here in Kenya, we have the CEO of Eveready is Margaret Odhiambo. KenGen is Rebecca Miano. Diamond Trust Bank is Nasim Dewji, a woman. Keroche Breweries, we know Tabitha Karanja. So that means we women, we can really do a lot. And 10 years ago, somebody saw the potential in me as Pearose and was able to share with me a great opportunity. So I want to welcome all of us, and we say that as ladies, we can really do big things. We can go places. So with my presentation tonight, because we have a guest speaker with us, I'm just taking us now to our slides. I'm going to share some slides on what I was given, the presentation I was given some 10 years ago, which has really transformed my life. It has been able to change my mindset and has really helped me to be a better person. So I really thank God a lot. This is something that I never knew that would really transform my life. Initially, I really didn't get it like that. So we are saying that those women who are empowered can also empower other women. And today we really have to come together as women and empower each other. And we are going to start like this. 10 years ago, I had issues of health challenges. We say that your health is your greatest wealth. I believe every woman here or a lady who is with us tonight, we also agree with this, that your health is your greatest wealth. And you know, people look for money, but until you have good health, then that money means nothing to you really. So your health is your greatest wealth. And we say that your health is affected by three things. Yeah, your health is affected by three things. 1, rest. 2, exercise, and 3, diet. And of course, we have to be very sensitive when maybe your children, your parents are sick. Really, ladies are the ones who move around to really check on how they are faring. And we have all these burden so that we can be able to provide for our families. So health is really key to us. And that is what I learned some 10 years ago, and I really thank God. And we want to say this, everything, every bite you take is either fighting disease or feeding it. So when we go to diet, we are talking about what do you eat? Are you eating healthy? So every bite you take, so when you get into a restaurant or whenever you cook at home, you look at that. Every bite you take is either fighting disease or feeding it. So common conditions that are, the common conditions that are with women are things like painful periods. Yeah, we have fibroids really affecting many women, infections, heart diseases, heart attack, high blood pressure, diabetes, obesity. This is something very, very big. Like for me, 10 years ago, I was really suffering from obesity, and it had given me a lot of challenges. Cancer, and we have cancers that are related to the reproductive system of women. Breast cancer, cervical cancer, uterus cancer, and even skin cancer. And infertility, yeah? Many a times when a couple is not able to get children, the blame is always on the woman. And so infertility cases are really rising, and especially because of hormonal imbalance. So we are saying we have this great company, which I was able to partner with 10 years ago, Neolife, which has the finest whole food sourced nutrition since 1958. So it's a long time company. 10 years ago when I came in, the company was 52 years, and nobody will not be happy to be associated with something that is not long-term. So when I found it is long-term, I was so happy to be associated with it. So we are saying this company of Neolife has a mission to make the world a healthier and a happier place. And the commitment is to end the trend of chronic diseases. The solution is using good nutrition as our weapon of choice. So what happened in 1958 when the company was founded is that they looked for a scientific advisory board. These are top scientists in the world. The one you can see on top there is Dr. Arthur Fast, who is the founder of cancer chemotherapy. So top scientists in the world who look into what they manufacture, because they discovered that there is a lot of nutritional gap. We are eating the wrong foods. We are eating foods with a lot of chemicals. And so that is how they came up with the scientific advisory board. And now they were able to manufacture products which are natural, they are backed by science, and they are also based in nature. So which are these products? And I'm going to just not talk about all of them, but what really affects women. So one of them is the healthcare products, and it is represented by these products called ProVitality, which is able to take care of your cells. We say that as a human being, we are made up of cells. Our biology teacher said the cell is the basic unit of life. So your cells are supposed to be fed, your cells are supposed to be protected, they are supposed to be balanced, they are supposed to be nourished. And Neolife International has been able to give us something that can stand in for the same and supplement your diet in this ProVitality. Again, women, we are involved in home care, and most of the time, we are the ones who ensure that we have a clean environment. And some of the things that we use at home to clean our homes might be very hazardous. It can give us diseases. Like some of the detergents that we have at home, you find that some detergents are really, really giving us a lot of damages. So you find when you inhale these detergents, you start getting respiratory challenges. So we have Neolife has been able to give 100% biodegradable products that can be used at home in place of soap, which you can use to wash even your vegetables, yeah, so that you don't eat the chemicals or the pesticides in the vegetables. We also have weight challenges, as I said earlier. The company has been able to give a product that can help you lose weight in a very safe way. And weight management is really key. When you look at weight and association with the other diseases, we talked about lifestyle diseases, then we have a Neolife Shake, and this one really helped me. 10 years ago, I was weighing 124 kilograms, but courtesy of Neolife Shake, I was able to lose fat.
and keep my muscle and feel full and satisfied. Some other area that we are very, very keen as women is we want to look younger for longer. I believe all of us who are on this call, we want to look younger for longer. And yes, why not? We want to look, to glow our skin. And you know what? Sometimes we've also used things that have been able to damage our skin. But what I like about when I joined Neolife 10 years ago, I found they have what we call certified organic skincare products, and when you want to see whether somebody is aging, wrinkles, you always look at their skin. And all of us, we want to look young. And when I came to Neolife, I was having a problem of acne around my face. But today I thank God because courtesy of the certified organic skincare products, my skin, I meet my friends and they're like, Pearose, you look nice, your skin is glowing. I post a photo on Facebook and people are like, I want to look like that. So we are saying we have certified organic skincare products which are 100% vegan. Now, there's also financial and lifestyle success. I've said that 45% of millionaires are women. Unfortunately, we don't have a way of earning income as women sometimes. We lack a vehicle to take us there. And I know that we are here and we have dreams. I believe you have some dreams. Dreams to have money. We want to provide for our families. We don't want to be dependent all the time. We want to fly the world. That was some of my dreams when I was very young. I used to see an aeroplane passing up and I would just wave. And when I got a job, I discovered I cannot achieve that dream because my salary is very small. But I thank God because when I came to this company and I partnered with them, I was able to get all this. You can see there, I drive myself, you can get a home of your choice. For us women, we really love good homes. And lack of income can also be stressful. And you can also travel the world. I've been able to travel a lot through this opportunity, a lot, a lot. And I really thank God. So we are saying, what happens? We tell you when you partner with Neolife, you get exclusive products. They are the best. You will look younger for longer. You will maintain your ideal weight. You'll actually generally have good health and your family's health also. 10 to 20% discount off retail when you are a member. Nutrition and personal development. There's a lot of personal development you achieve. And also fun events and community. You will get into a community of people who love each other. Training and recognition, extra income, part-time or full-time. And it's not bad to get something by the side. And I believe all of us, we want that. And the good thing about this opportunity is that it takes care of everybody. It doesn't matter whether you are a housewife, you are a professor, you are a doctor, you are a teacher, you are just a farmer. Everybody is taken care of. Why? Because what we do, we say it is an equal opportunity for all. So you partner with Neolife if you are in Kenya, because I know we have people from Sweden over here, we have people from Nigeria, but if you are in Kenya, you partner with Neolife by paying 8,320. And what do you get? You get some products, you get a license, you get an international license actually. The company is in 56 countries. And I remember 2 years back, I went to Mexico and I was able to get a product that is not in Kenya, there in Mexico, using the license that I got 10 years ago. So we are saying when you partner with Neolife, you get all that. We also get a website. We have our friends who are from outside Kenya. They were able to link up with us through our website. And what happens there, we tell you now, what is your work? Because as women, we want to really start making money. What is your work? We say your work is to use the products. Yeah. Now, what happens with the company is that you earn points. You earn points. Around the world, we have a currency which is called points. So you earn points, and therefore these points give you a bonus. Why? You are directly connected to the company. There is no middleman in between. You are so direct to the company. So you remember in other manufacturing companies, we have the advertiser, we have the distributor, we have the wholesaler, we have the retailer. With Neolife, you go direct. And those middlemen normally don't add any value to the product. They only add the price. So you are buying a soda at 30 shillings, but it came from the company at 16 shillings. So the 14 shillings go to the middleman. And who pays it? It's the consumer. So when you partner with Neolife, you earn points, And for any product you use, and you earn bonus at the end of the month. And you share the products, you earn points and also profits. Profits are better than wages. You saw I said you get a discount of between 10 to 20%, which means you can earn some profit when you share with someone else. You also share the opportunity with other people. Remember, the advertiser has already been removed. So we tell you, share the opportunity with other people and you will have advertised to them. So what happens is you now also get training. And you know, training is really key. You get the skills. I remember when I became partnered with Neolife in 2010, I was able to train and I got the skills. So you become a distributor. So we tell you now, when you do this, you keep growing, and especially the sharing of the opportunity, because it means the company is relying on you as a partner so that you can spread the gospel of using the products, getting a network of consumers. So we tell you, you can get some customers who can be buying the products, and the good things, the products are wonderful. And I said they are best in nature and backed by science. So you become a director when you have shown Tom, Mary, and Joe how they can also partner directly with Neolife and have some customers. They'll be earning profit, they'll be earning a bonus, and you're also earning as a director. So this is what the rank looks like. You start right from distributor. The next rank is manager. And the next rank is senior manager. The next rank is director. And as a manager, you earn between 500 to 1,500 just by having a network of consumers. As a senior manager, you earn between 2,000 to 50,000 just by sharing the opportunity with many people. And the people will also share the opportunity. And you become a director, you earn 50,000 plus, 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 which is about $500 US for those who are outside the country. And from director, we tell you, help other people. So we are saying now we are here as women, we want to empower other women. So if you empower one person to be a director like you, you call a Sapphire director, you earn over 100,000 shillings every month. On a part-time basis, you must not leave what you're doing. You get 3 directors, you earn over 200,000 shillings or $2,000 US on a part-time basis. Empower more people, get 6 directors, and you become a president team member, and you earn at least 500,000 Kenya shillings. And imagine that is it. 10 years ago, I was shown this. I decided to do it part-time because I was working with the TSC. My husband was a university lecturer, and we decided to take it up. One, for me, I joined for health. I'm happy because today, as a family, we are enjoying good health. Actually, for the last 10 years, not seeing a doctor means a lot to me. I don't know about you. When I meet my friends and they ask me whether I'm the small sister of Pearose, I feel very nice because it means I look young. And I believe all of us want to be there. And 3 months down the line, I became a director and I was able to earn more than my net. 7 months down the line, I became a Sapphire director. I was able to earn 3 times my net. And that is on part-time basis. And you know what? When you become a Sapphire director and going up, you get what we call lifestyle. Neolife starts treating you, giving you incentives while you're working. So when you become a World Team or Sapphire director, you start traveling the world. I'm excited because when I became a Sapphire director, they decided to give me local treatment. And me and my husband, we were taken to the Windsor Hotel for 3 nights here in Nairobi, 3 nights and 4 days, something we had never experienced. When I went there, my mindset changed completely. And you know what? After I left Windsor, I saw the bigger picture and I was able to go to TSC, write a resignation letter, because they say the successful people are risk takers. And I decided to risk because I wanted not any ceiling. I wanted to earn what I want to earn. I wanted to work my business. So 1 year down the line, I was a Ruby director and I started getting over 100,000 shillings. That was in 2010. And two years and 11 months, I was able to raise more than 6 directors. And guess what? They called me a president team member. And you know what? I've been a president, that was June 2013. Now I have been a president team member for 7 good years.
And I'm happy because our lives have totally changed. I was able to reduce my weight from 124. My mom was able to get well from arthritis and high blood pressure. I have been able to help so many women. We have some women on this call who had issues to do with even cancer. And using nutrition as a weapon of choice, they were able to overcome. I cannot name them. We have people in this call tonight who have been able to become directors. So many of them. Actually, since I joined in 2010, I've been able to make more than 200 directors. So I'm not just a president, but a serious one. And courtesy of being a World Team and president and Ruby, I was able to be, I've been able to travel the world through Neolife. The first destination we were taken to Cape Town together with my husband. We have been gone to places. We've gone to Mauritius twice. We've gone to Hong Kong in China. We've gone to South Africa so many times. We've gone to Dubai. We've gone to so many places, actually. And I thank God because Neolife has really changed my life. 2018, we were able to be among the people who went to celebrate 60 years of Neolife celebration in Mexico. And everything was paid for by the company. I thank God because of that. And my husband was also able to retire in 5 years. So we are two parents at home, but we are helping people. So today our focus is in helping as many people as possible so that they can also be where we are today. And I'm happy because there are wonderful ladies who are on this call who have gotten a lot of benefits, and today they are sharing with other people. And for the guests who are here, we were inviting you so that you can look at this opportunity. I'm happy to have assisted so many people. We have one of the guest speakers on call right now, and this is a lady who has really inspired many because he knew about this opportunity as a student. And today she has really done so, so well. She's moved this business to the next level. And when we were together in Abu Dhabi in 2019, she asked me, Pearose, how can I become a president team member? This is none other but Hosiana Sanga, as you can see there. This is a lady who has really done wonders, because when we were together in Abu Dhabi last year, she was not doing so much, but today she has had a burning desire to succeed, and she has succeeded. So I want to invite her so that she can share with us what she has gotten from Neolife and how far she is, because she just joined the president's team, and I'm so glad. So Hosiana, can you hear me? Please unmute yourself, Hosiana. Hosiana Sanga. Just a minute.
Hello?
Yes, Hosiana, now we can hear you. You can put on your video so that we can see you.
Okay, I'm here.
Wow, good to see you looking nice.
Oh, thank you so much, Pearose. Okay, habari zenu wa Kenya. I'm going to speak Kiswahili. Hope wote ni wazima.
Kabisa sana.
Okay, hope wote ni wazima. Nimefurahi sana kupata hii invitation kutoka kwa PTs, Pearose and Josephat. Na kwa namna ya pekee kabisa pia napenda kuwashukuru kwa sababu nyinyi ni mmoja kati ya watu ambao pia mmenifanya nipambane sana, nipigane ili niweze kuwa PT na mimi. Na kama ulivyosema tulikutana Abu Dhabi, then last year nilikuwepo Nairobi, mlinipa incentive ya kulala Intercontinental. Okay, kwa hiyo huwa nawapenda sana, huwa nawaheshimu sana Pearose na Josephat, na nawaahidi nikifungua nitarudi tena Kenya ili nije niongee na timu yenu. Mnanisikia?
Ndio tunakusikia, endelea.
Okay. Kwa hiyo yani kwa namna ya pekee kabisa nawapenda sana Wakenya na napenda sana kufanya kazi na nyinyi. Kitu kingine ambacho huwaga kinanifanya niwapende sana Wakenya, they are very aggressive people. Yani hadi huwaga na wish nipate hata mtu mmoja Kenya ili niweze kwenda kufanya naye biashara, kwa sababu I say nyinyi watu ni watu wengine. Okay. Sasa moja kwa moja bila kupoteza muda nitaenda kushare my success story. Naitwa Hosiana Sanga. Mimi nimesoma professional psychologist, nimesoma Makerere University na degree ya psychology, na hii biashara ilinikuta wakati niko chuo second year. Nilialikwa before, kabla sijaalikwa kwenye mkutano mkubwa sana, nilikuwa nakutana na mtu akawa ananiambia kuhusiana na hii biashara, lakini sikuwa interested, yani nilikuwa tu in and out karibia mwaka mzima, yani niko tu hapo nakuwa invited, ananiambia. Sometimes nilikuwa naona kama it's work maybe, lakini labda inafanya kazi kwake na hivyo. Siku moja nilialikwa kwenye mkutano mkubwa sana Uganda. Nilipoalikwa kwenye ule mkutano, kilichonifurahisha, kilichonifanya niamue kufanya hii biashara, niliona wanafunzi wanafanya hii biashara. They are very excited, wanatengeneza pesa, wanapendeza, wanasafiri dunia, yani they have everything ambacho hata wewe mwenyewe unatamani kuwa nacho. Kwa hiyo kila kitu kilini excite sana. Nikaona kama hao wanafunzi wameweza, wamefanya na wanasoma, wengine hawajaajiriwa, they are just doing business full time na hivi, I think I can do it. Nakumbuka kwenye ile meeting niliyokuwepo, nilikuwa na stress, nilikuwa na depression. Yani wakati wale watu wanaongea, they talk about a lot of money, wanapata pesa nyingi sana. Yani nilikuwa yani karibu sijui hata nataka nifanyaje yani. Mpaka nikaanza kujuta, kwa nini sikufanya hii biashara mapema? Kwa nini yani vitu vingi sana nilikuwa niko tu pale naviongelea, lakini mwisho wa siku nilisema the right time, siku ambayo utaamua kufanya biashara ndio the right time. Kwa hiyo nikakaa nikaamua kuanza kufanya hii biashara very serious. Niliporudi Tanzania sasa in my holiday, and before that mimi nilishakuwa nafanya biashara zingine. Kumbuka nilikuwepo chuo, lakini nilikuwa najisomesha. Nishawahi kufuga kuku. Mamangu alikuwa anafuga kuku wa nyama na mayai. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nafanya ile kwa sababu nilikuwa najisomesha mwenyewe. I got a sponsor ambaye alikuwa ananisomesha, lakini nilipofika form 6 aka cancel. Kwa hiyo first year, first semester nikalipa ada mwenyewe, then nikawa naendelea kujisomesha. Kwa hiyo nilikuwa nasoma kwa shida sana, kwa sababu mimi ndo nilikuwa kila kitu, mimi ndo baba, mimi ndo mama, najua nile nini, nivae nini, transport, nauli, kila kitu. So nikawa nafanya hizo business. Nilipofika chuo nikaanza kutengeneza juice, nilikuwa na blender, nikawa natengeneza juice Makerere, kuna magorofa mengi sana, nikawa napeleka take away, watu wakawa wanakunywa juice, nauza, natengeneza pesa at least. Then from there nikaanza kuuza Uganda pia kuna hizi handbag, mikoba, nikawa nachukua kule, nguo, everything. Yani ulikuwa ukiniambia uza chochote as long as unaenda kutengeneza pesa, nilikuwa nafanya. So maisha yangu yalikuwa ya design hiyo. Nilipoalikwa kwenye ule mkutano, nikasema hata kama itanicost mwaka mmoja, 2 years, kama nikifanya hii biashara nikaenda kutengeneza at least 1 million TZ shilling per month, nitakuwa kwenye safe side. Kwanza sitotafuta kazi, na unajua sasa hivi ukimaliza chuo kazi unapata wapi? Tumeelewana? Hata ukipata kazi unalipwa shilingi ngapi? Kwanza unapata wapi kazi ya kufanya? Nikawa najiuliza hivi, nikimaliza chuo naenda kufanya kazi wapi? Kwa sababu natafuta pesa nisome, it is okay, but nikimaliza chuo naenda kufanya kazi wapi? Kwa hiyo kitu kingine ambacho nilisema tu, yani kama nikimaliza tu chuo hii biashara ikawa inaweza kunipa pesa ambayo nikaweza kusurvive kwenye maisha, it is okay. Kwa hiyo nilianza biashara. Sababu kubwa ambayo ilinifanya nianze hii biashara ni pesa. Yani mi I wanted money, kwa sababu yani nilikuwa tu nazihitaji hela kwa namna yoyote. Sababu ya pili ambayo ilinifanya nianze hii biashara ni pesa, na sababu ya tatu pia ilikuwa ni pesa. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji hela kuliko mtu yoyote in that meeting. Nilisema hata kama tunaenda kufanya nini, yani haijalishi tunaenda, yani hata kama nitapita nyumba by nyumba, nishirikishe opportunity, nishirikishe hizi product, but as long as naenda kupata pesa, I'm going to do it. Kwa hiyo nilianza kufanya biashara. The first month nilikuwa manager, the second month nikawa senior manager, 6 months later nikawa a director, 1 year and a half nikawa a world team member. Nilivyokuwa a world team member, maisha yalibadilika, na niliweka hayo malengo, by the time namaliza chuo lazima niwe world team member, kwa sababu mimi pia Tanzania sikai, nilikuwa kwetu sio Dar es Salaam, ni kama ambavyo huko hapo Kenya kuna wengine they are not staying Nairobi, wanakaa Kisumu, Eldoret hizo, sawa. Kwa hiyo hata mimi pia nilikuwa sio kwetu Dar es Salaam. Kwa hiyo pia moja ya goal yangu ilikuwa ni kuweza kubaki Dar es Salaam, ni rent my room, niweze kuishi hapa mjini. You know, Dar es Salaam it is Tanzania, it's like Kenya, Nairobi it is Kenya. Kwa hiyo ukikaa Kisumu it is okay, but Kenya ni Nairobi. I think unanielewa. Okay. Kwa hiyo nilivyokuwa World Team Member nikaweza kubaki Dar es Salaam, nikarenti chumba changu na maisha yakaanzia kutoka hapo. Nakumbuka 2014, 2015 nilikuwa mjamzito. So nilivyokuwa mjamzito nilikuwa total bed rest, nikawa siwezi, yani nilikuwa sifanyi kazi yoyote. Lakini huwezi ukaamini, kwa biashara ambayo nilikuwa nimeijenga, biashara ya Sapphire Director, kila mwezi nilikuwa napata pesa. Sasa nilikaa siku moja nikajiuliza, nikasema hivi kama ningekuwa nimeajiriwa either private company or government au unafanya any other business, unaweza ukakaa ndani ya miezi 13, 13 months bila kufanya kazi yoyote na ukaendelea kupata pesa kama kawaida. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kilinipa confidence kwenye hii biashara ni hicho. Nilisema hapa ndo nimeamini kwamba mimi ni business owner, kwamba naweza nikakaa ndani na nikaendelea kutengeneza pesa kama kawaida. Nilikuwa very excited. 2017 nilienda Cape Town. Hiyo ilikuwa ni trip yangu kama ya tatu hivi toka nimeanza biashara. Nishaenda Victoria Falls Zambezi, tukaenda Dubai, tukaenda South Africa, then nikaenda tena Cape Town. Tulipofika kule, tukisafiri tunakutana na nchi 60 duniani tunazofanya hii biashara. Tulikutana na wa Nigeria. Kuna mkaka mmoja Nigeria alikuwa amevaa chain ya milioni 25, anaitwa Hafiz, ni 5 Diamond Director. Kwa hiyo wakati anazungumzia, anaelezea, ana share story yake, akawa anasema kwamba amevaa cheni ya gold ambayo amenunua 25 million. Can you imagine? Nilikaa pale kwenye kiti nikajiuliza, nikasema how come mtu anakuwa anavaa cheni ya gold ya 25 million then I don't have a car. Nilirudi Tanzania 6 months later, nilinunua gari yangu ya kwanza Vanguard black in color 35 million. Kwa hiyo maisha yalianzia kutoka hapo, nikaanza kutumia social media, nikaanza kutengeneza a lot of money, nilikuwa ni profit maker, yani nilikuwa ninatengeneza faida mpaka 9 million za Kitanzania, milioni 9 za Kitanzania natengeneza profit. That is out of my check ambayo nalipa kutoka kwenye New Life Company. Kwa hiyo ilifika mahali nikawa na pesa nyingi sana, nikaamua nikaanza kujenga nyumba yangu. Sasa hivi hapa ninavyoongea niko kwenye nyumba yangu. This is my dining, okay? Yes, nimejenga nyumba nzuri sana ambayo tu ni ya kuanza maisha. This is not my dream house by the way. Nataka 2022 nitaanza kujenga my dream house. Lakini nimejenga nyumba ambayo ni nzuri, ina my kitchen dream. Nimejenga nyumba ambayo ina jiko kubwa sana zuri, jeupe, jiko lina kila kitu. It has TV, ina makochi, nikiwa napika nakaa hapo naangalia TV, ina heater, ina music, so it is have everything. It's a nice kitchen, it has everything. It's very fancy.
fantastic kitchen. Yani nikikaa jikoni napika, yani hata nikipika tu chakula hakijaiva kinaiva chenyewe tu yani. Kwa jinsi ambavyo hilo jiko ni zuri. Kwa hiyo nafurahia na enjoy kwa sababu ni ndoto yangu, ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda na nakifurahia zaidi. Sasa labda ningewaambia vitu ambavyo pia nimeweza kubenefit kupitia hii Neolife, nimeweza kusafiri. Mimi napenda sana kusafiri. Kitu ambacho kimenifanya pia nimeweza kuwa president team member nilipoambiwa kuna safari ya kwenda Miami Beach. Hey. Yani nilipoona tu mapiti walikuwa wameenda Mexico, wakatangaza incentive kwamba the next trip itakuwepo Marekani, Miami Beach. Na mimi Marekani, it is my dream destination. Nilisema one day katika maisha yangu, yani lazima nije niende Marekani. Waliposema kuna safari ya Marekani Miami Beach, yani nilimwambia my upline PT Bingi, next time, next time, yani huwezi ukaniacha hapa Tanzania, yani ni lazima tuende wote pamoja. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kimenifanya nifanye kazi niwe PT ni kwenda Miami. Yani nilikuwa tu nikikaa nikiimagine niko tu pale pembeni ya bahari nakunywa juisi na mawimbi ya bahari yakiwa yananipiga. Can you imagine? Na unajua the way ambavyo Neolife ambavyo waga inajua kutu expose, tunaenda kwenye zile classic international hotel 5 star. Kwa hiyo hicho kitu kilinifanya sana nifanye kazi. Nimeshasafiri destination nyingi. Nimeenda Victoria Falls Zambezi, nimeenda South Africa 3 times, nimeenda Pretoria, nimeenda Johannesburg, nimeenda Cape Town, nimeenda Hong Kong, nimeenda Mauritius. Mwaka jana tulikuwepo Abu Dhabi, na sasa hivi this time tulikuwa tuna trip ya kwenda Europe, lakini imekanseliwa kwa sababu ya corona. Kwa hiyo tutaenda next time. Kwa hiyo next time na trip ya Europe tour pamoja na Miami at the same time. Yes. Then kitu kingine ambacho nimeweza kubenefit kupitia hii biashara, kama alivyokuwa anazungumzia pia leo, Neolife tuna the best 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 product. Kupitia Neolife product nimeweza kusaidia wakina mama zaidi ya 700 kuweza kubeba ujauzito kwa kutumia hizi product. Kwa hiyo tuna product nzuri sana ambazo zinafanya kazi, ambazo ziko marketable. Sisi sasa hivi tumeweza kutengeneza market ya product in Tanzania kiasi ambacho network marketing company zote haziuzi. Watu wote wananunua Neolife product kwa sababu wanajua zinafanya kazi the way ambavyo tumeweza kuzimarket. Sawa? Then kitu kingine ambacho nimeweza kubenefit kupitia hii biashara, nimeweza kujenga biashara kubwa, nimeweza kusaidia vijana wengi sana kubadilisha maisha yao. Madownlines wangu wana magari, they are profit maker, wana hela, wanawake, yani tuko tu wapo tu, tuko excited, watu wanatengeneza pesa, maisha yanabadilika hivyo. Kwa hiyo leo, hata leo nimepokea simu, kuna downline wangu kashanunua gari nyingine, amenunua ST ndogo ya kutembelea milioni 12 za Kitanzania. Kwa hiyo tumeweza kufanya watu waweze kuamini biashara kiasi ambacho wanafunzi wakimaliza chuo wanakuja kufanya biashara, watu wanaanza kufanya biashara wakiwa wanafunzi. Then kitu kingine ambacho nimeweza kubenefit kupitia hii biashara, nimeweza kutengeneza pesa. Sasa yani hichi ndio kitu ambacho nataka niongee na wakina mama leo, wakina dada. Yani niwaambieni, hakuna kitu kizuri kwenye hii dunia kama kuwa na pesa yako. Yani kuwa na pesa, lakini kuwa na pesa it is okay. Unaweza kuwa una pesa lakini za watu wengine hapo. Lakini kuwa na pesa ambayo ya kwako, that is different. Yani hicho ni kitu kingine pia. Sasa kupitia hii Neolife opportunity nimeweza kutengeneza pesa nyingi. Unajua PT wanalipwa shilingi ngapi? Wanalipwa ngoja niwaambie kwa Tanzania ni 10 millions, sawa. Lakini kwa nizungumzie pesa ambayo mtaelewa wote ni 500, so ni $5,000 every month. Can you imagine? That is out of profit. Ukiwa unapokea pesa kama hiyo kila mwezi, hebu niambie kama wewe uko hapo mama, uko hapo mdada, ukiwa unapokea pesa kama hiyo kila mwezi, vitu vingapi ambavyo unahisi vitabadilika?
You just make the shopping whatever you want. Kwa hiyo kutengeneza pesa pia imenisaidia sana. Kwanza nimekuwa tu niko very excited kwa sababu anything ambacho nataka nakitaka naweza kukinunua kwa wakati. Kwa hiyo hicho kitu kimenifanya nimeweza kuwa ni mdada wa tofauti, nimeweza kuwa ni mke wa tofauti, nimeweza kuwa ni mama wa tofauti. Yaani hakuna kitu kizuri kama kutengeneza pesa, niwaambieni. Kuna wale watu ambao wanasemaga, oh, mimi mume wangu ana wivu sana, kwa hiyo hataki nifanye chochote, anataka tu nikae ndani. Kuna wanawake huwaga wanaongea hivyo. Lakini nataka nikwambie, if you want to know that your husband is jealous, make money. He will call you in the morning, he will call you in the afternoon, he will call you in evening, every time. Because he knows that you have money, you have extra things apart from those. Okay? So you have to make money. Ladies, ukishakuwa na pesa maisha yanabadilika, familia inakuwa bora. Unajua nyumba huwa inajengwa na mwanamke. Unafikiri nyumba huwa inajengwa na mwanaume? Nyumba inajengwa na mwanamke. Kwa hiyo wewe ndio unayetakiwa uwe na pesa, kwa sababu wewe ndio uko tu pale. Mwanaume ni kichwa cha familia, lakini mtu anayeendesha familia ni mwanamke. Kwa hiyo lazima uwe na pesa na mikakati na nini na kila kitu. Na ukishakuwa na pesa, mnakuwa mnasikilizana na mume wako, mnaheshimiana na vitu kama hivyo. Sawa? Kwa hiyo nataka tu kuzungumzia baadhi ya vitu hapa. Kwanza, kitu cha kwanza kabisa, ukiwa kama mwanamke, you have to get out of comfort zone. How kama unakuwa tu uko hapo tu, you are just uko tu comfortable, yani kwa nini unalizika na hela? Hautakiwi kulizika na hela ulionayo. Tumeelewana? Kwa sababu unatakiwa ufanye vitu vikubwa, unatakiwa ufanye vitu vikubwa ndani ya familia. Kwa hiyo hutakiwi kulizika. Hicho ni kitu namba moja. Hapa mimi nimekuwa PT, lakini kuna 5 diamond director. Why not? Kwa nini nilizike kuwa PT? Tumeelewana? Kwa hiyo hutakiwi kulizika, you have to get out of comfort zone. Oh, I don't have house girl. Oh, I'm busy. Oh, nina mtoto mdogo. Oh, I'm pregnant. Uko tu hapo, uko comfort. Kuna visababu tu vidogo vidogo uko hapo unatengeneza kila siku. Unalipwa mshahara ambao hautoshi, lakini you are just comfortable. Mshahara kabisa unaona kwamba hautoshi, una mshahara wako unaisha kabla hata mahitaji hayajaisha, lakini tu uko hapo comfortable. Why? Why? Kwa nini unakuwa uko comfortable? Hautaki kuridhika kuishi maisha katika maisha kama hayo. Kwa hiyo unatakiwa ufanye vitu vya tofauti ili uweze kupata matokeo tofauti. Ni lazima ufanye vitu vya tofauti. Nakumbuka the other time mimi nilikuwa sina msichana wa kazi, sawa? Unajuaga vile sometimes wasichana wa kazi wanajifanyaga oxygen, eh? Kwamba you cannot house girls, you cannot do anything without them. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya, nilikuwa ni Sapphire director na nilikuwa ni one ruby I think. Nilikuwa bado sijanunua gari, kwa hiyo nilikuwa nachukua mtoto wangu nambeba mgongoni, nambeba nampeleka kwa my friends, then nampa rafiki yangu hela, anakaa na mtoto, naenda anafanya business. Nikitoka namchukua mtoto narudi nyumbani, kwa sababu siwezi kwenda na mtoto train kwa sababu ya dress code. Okay? Lakini ile haikuwa sababu ya kuto kunifanya mimi nisifanye biashara. Sasa hivi mimi niko pregnant, lakini nafanya biashara kama kawaida. Na mtu akiniuliza namwambia it is okay. Stomach yangu iko na shughuli zake na mimi niko na shughuli zangu. Kwa hiyo tunakutana huko usiku, kila mtu anaendelea na shughuli zake. Sawa? Kwa hiyo hutakiwi kuwa comfortable kwa sababu maisha bado yanaendelea. Tumeelewana? Maisha bado yanaendelea, sukari bado zinapanda, kila kitu bado kinaendelea vile vile. Kwa hiyo wewe huwezi kuwa comfortable kwa sababu ya vitu kama hivyo. Then kitu kingine unatakiwa uache uoga. Tumeelewana? Uoga, kuna watu wanaogopa. Yaani hata ukimwambia biashara anasema, hey, so we are going to sell, so we are going to talk to people. So in this world, which business we can do without talking to people?
Because even if you have a shop, you have to talk to people, you have to welcome them, you have to do like that. So kila biashara unatakiwa uongee na watu. Tumeelewana? Kila biashara unatakiwa uuze. Matajiri wote duniani wanauza. Matajiri wote. Ukiona wewe kazi yako kila kununua, hakuna kitu chochote unachouza, utakufa maskini. Kwa hiyo wanawake tujifunze kuuza. Tafuta kitu cha kuuza, tafuta kitu ambacho utakuwa unaingiza pesa kila siku badala ya wewe kutoa pesa kila siku. Kwa hiyo tuache woga na uanze kusema siwezi, sijazoea, mimi nina aibu, siwezi kuongea na watu. Utajifunza. Hakuna mtu aliyezaliwa anajua kila kitu. Sawa? Unajifunza. Kama ambavyo ulienda shule ukafundishwa ukajua kusoma na kuandika, hata hii biashara utafundishwa hivyo hivyo. Ukiwa msikivu utaelewa na utaweza kujenga biashara. Kwa hiyo usianze kuanza kuogopa uoga wa kufanya hichi kitu, uoga wa kuongea na watu, kwa sababu mwisho wa siku ni lazima ufanye na ni lazima utengeneze pesa. Kwa hiyo hilo swala la uoga pia tuliweke pembeni. Yani hakunaga mtu muoga alishawahi kupewa certificate. Ulishawahi kuona kuna mtu muoga amepewa certificate in this world? Au akasema ako kadada kazuri, kapole, hakaongeagi na mtu, kataratibu, kwa hiyo tunakapa hii certificate. Wapi ulishawahi kuona mtu amepewa? Wanapewaga watu ambao wamefanya vitu. Tumeelewana? Watu wote ambao wamefanya vitu vinaonekana ndio uoga wanapewa certificate. Hawajawahi kupewa watu waoga, wapole, wataratibu, hawajawahi kupewa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tuondoe uoga tukiwa kama wanawake. Na kitu kingine pia, hata kama una wengine wanakuwaga na challenge ambao wanakaa na familia zao, mama zao wanawakataza kufanya biashara au mume wako anakukataza kufanya biashara. Nikwambia hao watu wote ukishaanza kutengeneza pesa, mtakaa pamoja, mtasikilizana. It's just because you don't have money ndio maana hawakuelewi. Kwa hiyo wewe unatakiwa ufanye, ukianza kutengeneza pesa, yani hakunaga mtu ambaye hapendi pesa. Utaona wanakusikiliza, utaona wanaielewa biashara, utaona kila kitu mnafanya kwa pamoja. Sawa eh? Then kitu kingine unatakiwa kuwa na ndoto kubwa. Tumeelewana? Ukiweza kutoka kwenye out of comfort zone, lazima utakuwa na ndoto kubwa. Huwezi ukawa tu wewe unafikiria tu vitu vidogo vidogo, kwa sababu ukifikiria vitu vidogo vidogo huwezi kufanya kazi. Tumeelewana? Huwezi kufanya kazi. Kama mimi this time nataka kununua gari ya milioni 100 TZ shillings. That is my second car. Tumeelewana? Kwa hiyo sasa kama nataka kununua gari kama hii, natakiwa niwe PT ili niweze kupata 10 million every month. Nikisave after 10 months naweza kununua gari. Sasa kama ningekuwa sifikirii ndoto kubwa, ina maana nisingefanya kazi ya kuweza kuwa president team member. Tumeelewana? Kwa hiyo you have to think big. Hapa nimeshaweka malengo by 2020, 2022, nataka nianze kujenga my dream house ambayo itakuwa ni flat. Nataka nianze kujenga ambayo itakuwa ni plot ambayo iko pembeni ya bahari hivyo. Kwa hiyo I have to make money. Maybe I have even to be a diamond director so that I can build that house. Kwa hiyo you have to dream big. Anza kufikiria vitu vikubwa. Tumeelewana? Anza kufikiria vitu vikubwa. Kama tunanunua trenieni tunakunywa, kama tunanunua LDC tunaoshea vyombo, kwa nini usianze kufikiria vitu kama hivi? Anza kufikiria vitu vikubwa, uwe una ndoto kubwa, uwe una malengo makubwa yatakufanya uweze kufanya kazi zaidi ili uweze kuzifikia zile ndoto. And sometimes we just buy these things. Sometimes we dream big kwa sababu ya watu wanaotuzunguka. Kwa sababu in our business, biashara yetu sisi tunauza mafanikio. We sell success. So you have to drive nice car. Unatakiwa uwe na nyumba nzuri ambayo because hivyo vitu it's a dress code in our business, sawa? Kwa hiyo ukiwa kama hapa Mgavi, unatakiwa uanze kufikiria vitu kama hivyo. Kama unatembea mguu, anza kufikiria kununua gari. Hata kama unakaa nyumba chumba kimoja, tumeelewana, unalala chini, nani anayejua wewe unalala chini uko wapi?
Nunua gari, kwa sababu gari it's a dress code. Watu watakuona hivi, wataliona, watajoin the business, watafanya, utaanza kujenga nyumba nzuri. Sawa? Kwa hiyo kwenye biashara yetu sisi vitu kama hivi ni dress code. Kwa hiyo ukiwa kuanzia director, Sapphire director, thinking about buying the car, lazima uwe na gari. Director, Sapphire director, Rubies. Make sure unatafuta pesa ya kununua gari. At least tu utoke kwenye hiyo kutembea ya mguu. Tumeelewana? Kwa sababu kwetu sisi ni dress code. Kwa hivyo ni vitu vya muhimu sana kwenye biashara yetu. Fikiria vitu vikubwa, fikiria vitu vizuri pia kwa ajili ya kujenga biashara yako. Then kitu kingine, tuondoe visingizio. Sawa, tuondoe visingizio, tupunguze visingizio. Unajua watu wenye visingizio huwa wananichekesha sana, kwa sababu wanavyotoaga visingizio yani huwa wanafikiri kwamba yani mtu anakuja unataka kumsaidia atoke katika ile hali, tumeelewana? Kwa hiyo unamwambia just do this and this and this, then anakupa excuse akifikiri kwamba ile excuse inanisaidia mimi. Ile excuse of course mimi naweza nikaisikiliza na nikaielewa, lakini mwisho wa siku anayeumia ni yeye, kwa sababu anajidanganya. Tumeelewana? Unajidanganya mwenyewe, yani ukiwa una excuse uko tu hapo unajidanganya mwenyewe, yani hakuna kitu kingine ambacho unakifanya. Na hivyo unapoendelea kujidanganya, matokeo yapo, result utazipata pia kwa hivyo unavyofanya. Sawa? Kwa hiyo hebu tutoe visingizio. Tukiwa kama distributor, attend training. Sawa? Event, hakikisha ukosi event yoyote ya Neolife kwa kutoa visingizio ambavyo havina maana yoyote. Oh, mara nina mgonjwa, mara sijui babangu amefanyaje, mara sijui nilifiwa, sijui nini. Hivyo vitu haviwezi kukusaidia kitu chochote, kwa sababu mwisho wa siku hii biashara ni yako. Tumeelewana? Kwa hiyo tutoe visingizio, tuviweke pembeni. Wageni mlioko hapa, kisingizio kikubwa huwa kinakuwa sina pesa. Hey, aliyekuambia kufanya hii biashara unahitaji pesa ni nani? Mtaji wa hii biashara sio pesa. Mtaji wa hii biashara ni wewe, kwa sababu kufanya hii biashara unahitaji kwenda kuongea, na kama hauna pesa wewe ndio unayehitaji kufanya hii biashara kuliko mtu yoyote, kwa sababu kuna watu huwaga wanasema ukiwaambia kufanya hii biashara anakuambia sina mtaji. Kama hauna pesa ambayo hata umesave kwa ajili ya kuanza biashara, wewe ndio unahitaji hii biashara kuliko mtu yoyote. Why you don't have money even to start a business? Why? Ina maana wewe ndio unahitaji pesa kuliko mtu yoyote. Sawa eh? Kwa hiyo hivyo vyote ni visingizio. Yaani ukisikia kwamba ni excuse, hizo ndo excuse. Ukiona unataka kufanya hii biashara, ukiwa kabisa lili kabisa ile unataka kutoka moyoni, nakwambia pesa ya kuanza kufanya hii biashara utaipata, na utafanya biashara na utaenda kutengeneza pesa, kwa sababu kama hauna hela, wewe ndo unahitaji hela kuliko mtu yoyote. I don't have capital. That is not the, hiyo ni excuse. Hiyo sio sababu, wala sio sababu unaweza ukamwambia mtu if you don't have money, so what? Unatakiwa sasa utafute pesa, si hauna hela, sasa ndo utafute hela. Kwa hiyo uende ukatafute pesa, uanze biashara, uweze kutengeneza pesa, kwa sababu ukisema huna pesa, hakuna pesa itakujia yenyewe, ni lazima pesa inatafutwa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hiyo ni excuse. Wageni tuondoe visingizio, sina capital, sina hela. Downline distributor tuondoe visingizio. Event, don't miss event yoyote ya Neolife. Even this Zoom. Kama kuna mtu kamiss kwenye hii Zoom, pia kuna kitu kitakosa, kwa sababu maybe ningeongea kitu ingekubadilisha, lakini this is event. Usifikiri event ni kitu gani? Training ni event, presentation meeting ni event, convention ni event, hizi BOP meeting ni event. Kila kitu kwenye biashara yetu sisi ni event. Kwa hiyo don't even miss any event of Neolife opportunity, kama kweli uko unataka kujenga hii biashara.
Kwa hiyo mimi sina mengi sana ya kuongea, hayo niliyoongea yanatosha. Nina Zoom meeting nyingine ambayo nitaifanya na Paul, itakuwa nadhani Nairobi nzima, kuna vitu nimeandaa, tutaenda kushare pia. Otherwise, I wish you all the best. Tutaonana kwenye convention 2020. Kwa hiyo asante sana Wakenya kwa kunisikiliza. Pearose.
Wow, Hosiana. Hongera sana kwa kazi mzuri.
Yes.
Asante sana, tumefurahi namna gani.
Okay.
Hongera kwa kuwa rais mpya. Umefanya kazi mzuri sana, umeinua East Africa na umetutia motisha kama Wakenya, na ninaamini ya kwamba wale warembo wote wako hapa mtaonana Miami, kwa sababu kama imeahirishwa wataweza kufanya kazi vile ulivyofanya, na tuonane pamoja kule Miami.
Thank you so much.
Kwa hivyo najua,
Tuonane pamoja kwa Miami.
yes.
Okay.
Kwa hivyo najua ile,
Okay, thank you so much, Pearose. Just say hello to Josephat, my upline. My upline in Kenya.
yes. I will do so, nitafanya hivyo. Nilikuwa nasema ya kwamba hao warembo ile asante watakupatia ni asante ya ku make step wakuwe pia president team members.
Okay. Kabisa, waambie it's a nice feeling to become a president team member.
Wow, it is nice. Wow, thank you very much ladies.
Yes.
It has been wonderful. Ninajua ya kwamba tumepata motisha kidogo. Hosiana ameongea vizuri sana, na ninajua kama kweli unataka kufaulu katika maisha, na uzuri wa Neolife ni kwamba si ati utafaulu peke yako, utafaulu na usaidie watu wengine waweze kufaulu na wewe. I know we have some people ambao wako hapa wamefaulu sana kwa mambo mengine ya maisha, lakini ukija hapa kwa Neolife utaweza kufaulu na wengine.
Yes.
So hapa ni mahali pazuri sana. Hosiana, hongera, na tunajua ya kwamba wakati hata hujapeana excuse ya kusema ya kwamba we uko mjamzito, mnaona hiyo picha nimeweka hapo kushare screen. Hiyo picha ya pili Hosiana alikuwa amepigwa on last week on Saturday. You can see she's heavily pregnant, but that one did not also stop her from becoming a president team member. And you know, she has told us that we need to never to give excuses for our success.
Yes.
And for sure that is possible. You realize that in network marketing, 76% of distributors are women. And so we want to rise as women and do this business and ensure that we all succeed, because I know we believe. So welcome. Let's root for each other and watch each other grow. I'm so glad to watch everybody grow in this team, and I pledge my support. I'm going to give everyone full support. And what I want to tell our guests is success is assured. We are going to guide you. We are going to mentor you. And so to become a partner of Neolife, I have given the pay bill number there. If you are a guest, kindly write that pay bill number down. You can join. And by the way, they say procrastination is failure in installments. So don't procrastinate. Join us immediately, get the health benefits, and also work your way to success and freedom. And I believe this is the right time during the corona period. You realize there is a lot of problems and people are thrown out of jobs. This is the best place to be for the last 4 months that we've been having corona around. Imagine our business has been growing. And why has it been growing? It is because we give solutions. So thank you very much, ladies. It has been so wonderful. I'm so excited. We have so many directors on call. In the meetings to come, we are going to give them a chance so that they can even talk to us. But I must say, I'm very grateful. God bless you so much. Please, for all the guests, turn to the person who invited you. Make sure you tell them that you want to start. Ask them to show you how you can start. And me and Josephat, that is Josephat Kariuki. I know some of you have been invited by my husband. And me and Josephat, as your president team members, we are going to hold your hand and ensure that you succeed. So God bless you so much. Have a great evening. Have a good night. And We meet in the beaches of the world. Thank you very much.
Miami.